Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bunge limeombwa kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 383.6 na Wizara ya Katiba na Sheria. Hoja iliyowasilishwa mezani na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Wabunge wamechangia hoja hii na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Kushukuru kwa kunipa nafasi ili nami kwa uchache niweze kuchangia katika wizara hii nyeti, Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa leo utajikita katika Tume ya Haki za Binadamu fungu 55. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 130 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba imeweka wazi kabisa majukumu yanayopaswa kutekelezwa na Tume hii ya Haki za Binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma majukumu haya kwa umakini utaona namna ambavyo tume hii imepewa majukumu mazito sana, majukumu nyeti, majukumu ambayo yasipotekelezwa kwa ufanisi wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili litajikuta liko katika hatari kubwa sana ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo hiki kwa maana ya Tume ya Haki za Binadamu, pamoja na majukumu mengine, tume hii ina wajibu wa kumlika taasisi zote za kiserikali kuangalia kama misingi ya haki za binadamu na utawala bora vinasimamiwa, vinatekelezwa kwa ukamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu hili ni kubwa sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ukubwa wa majukumu ya tume hii utakubaliana na mimi kwamba bajeti ya tume hii inapaswa kwenda sambamba na uzito wa majukumu yaliyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa kabla sijaendelea mbele, naomba nilipitishe bunge lako tukufu katikati ya bajeti za miaka mitatu mfululizo ya tume hii ya Tume ya Haki za Binadamu, hili kwa pamoja tuangalie kama kweli bajeti hii inaendana sambamba na majukumu mazito ambayo tume hii imekabidhiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 2022 tume hii iliomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi milioni 373.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu wewe ulikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria, unafahamu vizuri majukumu haya. Katikati ya majukumu haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tume inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi milioni 373.6 peke yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo kama haitoshi, fedha hizi kwa asilimia 100 ni fedha za kutegemea wahisani. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapofika hatua taifa linaweka rehani haki za Watanzania kwamba sasa wahisani ndio waje sasa kulinda haki zetu nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapotea na tutazidi kupotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha wa 2022 2023 tume hii iliomba kuidhinishiwa kiasi cha milioni 115 tu. Kumbuka mwaka uliopita ilikuwa ni 373 na hiyo ilikuwa ni ndogo, tulipiga kelele. Sasa ikaenda mwaka unaofuata ikasema sasa hatuhitaji hata hiyo 370 na kitu. Ikasema tunahitaji milioni 115 tu, ambazo fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wizara zingine hata kwenye baadhi ya mafungu ya Katiba na Sheria ni fedha za viburudisho tu, chai, yani chai na korosho. Lakini tume inatuambia inahitaji milioni 115 kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kulinda haki za Watanzania. This is a joke, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni hii 115 iliyoombwa mpaka Februari mwaka huu haijatoka hata shilingi moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ina maana gani hii? Ina maana ndani ya mwaka wa fedha wa 2023 2022 2023 tume hii ya haki za binadamu ilikuwa ofisini kabisa inakula bata. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ni fedha za maendeleo.
Na tume hii ili iweze kutoka na kwenda kutekeleza wajibu wake, lazima fedha ya maendeleo iwepo kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituko kingine sasa, mwaka huu wa fedha ambao sasa tuko hapa tunajadili bajeti ya tume hii ya haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii imesema yenyewe haina kazi kabisa ya kufanya. Yaani hahitaji hata shilingi 100 kutimiza wajibu wake. Na kwa lugha nyingine tume hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inataka kulieleza taifa au inataka kulieleza bunge lako tukufu kwamba uvunjwaji wa haki za binadamu nchini umeisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, haujaisha, na ndiyo maana mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kila anapokutana na watu, kila anapokwenda anakemea juu ya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengine wamesema, lakini hata vyombo vingine vinavyosimamia ambavyo sio vya kiserikali, ambavyo vinasimamia, vinafuatilia mwenendo mzima wa haki za binadamu nchini, wanasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiukwaji wa haki za binadamu nchini kwa sasa ni mkubwa kuliko wakati mwingine ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kwamba fedha hizi kwa 100% ni fedha za wahisani. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwa sasa taifa au niseme dunia, kila nchi sasa hivi inapambana na hali yake kupambana na mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia kubwa ya wahisani ambao wanasaidia nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania ni wale ambao wanaamini kwamba mapenzi ya jinsia moja ni haki namba moja ya binadamu, which is not true. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiendelea kutegemea fedha za wahisani, matokeo yake ndio haya. Tume inakaa ofisini, haina kazi ya kufanya, ni watumishi ambao wana ajira za kudumu, wanalipwa mishahara inayotokana na kodi za Watanzania ambao ndio wanyonge hao wao ambao haki zao zimebinywa, zimepokwa na wanalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikubaliki, na niseme kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atakapokuja kuenda hapa hatueleze hivi anadhani tume hii inapaswa kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume ya kukaa ofisini, tume inayokuja leo inasema tunahitaji mtupitishie bajeti tu ya mshahara na viburudisho, sisi hatuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri asiponipa majibu yanayojitosheleza siku ya leo nitakwenda kukamata shilingi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niendelee kusema katikati ya changamoto za Tume ya Haki za Binadamu, tume ambayo haifanyi kazi kabisa kwa sababu kwanza haina fedha, inahitaji huwe na kiongozi mwenye moyo wa kujali na kulinda haki za binadamu kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye haliona kwa jicho la pembeni kwamba tume hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu imelala, yani imeshajivua wajibu wake kabisa wa kikatiba. Ndipo alipoamua baada ya kusikia kelele za Watanzania kutokana na haki zao kupokwa, akaamua kuunda tume maalum. Tume maalum ambayo kazi yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuchunguza mwenendo wa haki za binadamu nchini, jukumu ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti kikatiba wamekabidhiwa Tume ya Haki za Binadamu. Na kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa na tume nyingine hii ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameiona, na huenda asingeiweka tungekuwa katika hali ya hatari sana ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa lugha nyingine ni kwamba kwa sasa hivi tume hii ya haki za binadamu imeisababishia serikali kuingia gharama nyingine ya kuunda tume nyingine ya kufanya majukumu yake yale yale, wakati tume yenyewe iko ofisini na mshahara unaotokana na kodi za Watanzania wanachukua kama kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikijiuliza na niliwahi kumuuliza Mheshimiwa Waziri kwenye kamati, nikasema Tume ya Haki za Binadamu ina jukumu ya kumlika taasisi za kiserikali ili kuona kama haki za kibinadamu zinatendeka. Na nikasema Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndio hivyo, tumekuwa tukimwona CAG akileta taarifa zake hapa bungeni za kila mwaka, Na tumekuwa tukiona vituo vingine visivyo vya kiserikali vinatoa taarifa zake, mfano kama hii hapa, nikipata muda wa kuielezea nitaelezea Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa nini basi tume hii yenye wajibu wa kikatiba isiwe inaleta ripoti yake ya uchunguzi wa mwenendo wa haki za binadamu hapa bungeni?
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Agnes. Muda wako umeisha Mheshimiwa Agnes.